Tunaweza kununua ya kwetu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amemwagiza mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kufuatilia makubaliano yaliyopo baina ya kampuni ya Pyramid iliyopo Dar es Salaam na taasisi ya HIPS ya Zanzibar juu ya usimamizi wa mashine maalum ya uchunguzi wa maabara iliyowekwa kutoa huduma katika hospitali ya wilaya Kaskazini A iliyopo Kivunge. Agizo hilo la Mheshimiwa Hemed Suleiman alilolitoa wakati akifanya ziara ya ghafla katika hospitali hiyo kuangalia uwajibikaji wa watendaji wa hospitali hiyo pamoja na huduma za afya wanazopatiwa wananchi limekuja kufuatia mashine hiyo kutofanya kazi kwa tatizo la kuungua kwa taa wakati bado liko kwenye dhamana ya kampuni hiyo. Amemtaka mkurugenzi mkuu wa taasisi ya HIPS iliyoshirikiana na kampuni hiyo ya Pyramid kutoa mrejesho wa taarifa ndani ya masaa 12 na kupelekwa kwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja na baadaye kuwasilishwa kwake kwa hatua zitakazostahiki.
Kaskazini.
Sawa mheshimiwa.
Hatuwezi kufanya mambo ya aina hiyo. Dola 6,000 manake unazungumzia milioni 13.
Ndio.
Yaani 12 plus.
Ndio mheshimiwa.
Sawa.
Ndio.
Kama milioni 40 basi bora tununue wenyewe.
Ndio.
Na uwezo wa milioni 40 serikali tunao.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa mheshimiwa.
Halafu hao watu wenu wanapigwa simu na daktari hawapokei. Nini manake? Wewe ndio mkurugenzi. Nini manake?
Nimezungumza nao pia leo asubuhi mheshimiwa. Kwa kweli jibu walilonipa ni kwamba wanafuatilia kuhusu hiyo taa. Kwa hiyo sikupata jibu ambalo ni sahihi.
Haya, sasa waambie amekuja makamu wa pili kwenye ziara na anataka mrejesho mpaka ikifika leo ni Jumatano, mpaka ikifika kesho jioni jawabu wewe ushampelekea mkuu wa mkoa wa Kaskazini, alafu na mimi nitalichukua kutoka kwake.
Naam.
Yeye ataniletea mimi.
Sawa mheshimiwa.
Sawa eh?
Naam.
Vinginevyo hatuwezi kumbembeleza mtu sisi.
Kweli.
Tunaheshimu mchango wao, lakini si mchango wa kuwadhalilisha Wazanzibari.
Sawa sawa.
Ikishindikana tutavunja huo mkataba.
Akizungumzia huduma za damu salama, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliwataka watendaji wa kitengo cha damu salama kwenye hospitali hiyo ya wilaya kutobweteka kwa kusubiri wananchi kuchangia huduma hiyo inayohitaji elimu na uhamasishaji mkubwa. Mapema daktari dhamana wa hospitali ya wilaya ya Kaskazini A iliyopo Kivunge, Dr. Tamim Saidi Hamadi amesema huduma za afya katika hospitali hiyo zimeimarika kiasi kwamba hata malalamiko ya baadhi ya wagonjwa yanaendelea kupungua siku hadi siku. Dr. Tamimu amesema zipo changamoto za kubanduka kwa dari na kupasuka kwa baadhi ya kuta za vyumba vya jengo jipya la hospitali hiyo, jambo lililotia hofu hasa kwenye vyumba wanavyolaza wagonjwa wanaopatiwa huduma za afya. Na kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliofika kupata huduma za afya hospitalini hapo wamemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar jinsi wanavyoendelea kupata faraja kutokana na huduma wanazopata, jambo linalowatia moyo. Hata hivyo, wananchi hao walishauri serikali kuendelea kufuatilia huduma za afya zinazotolewa na baadhi ya hospitali nchini, ambapo wapo baadhi ya watendaji wanaendelea kuwasumbua wagonjwa.
Kinachosikitisha zaidi, wewe unaambiwa ukapime nje, lakini anakuja mtu mwingine na vipimo vile vile anapimwa pale pale Mnazi Mmoja. Pia huduma zao sio nzuri.
Nikiripoti mimi ni Othman Hamisi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.